Karibu mtazamaji wa TAKUKURU TV. Leo kama unavyoona tuko mkoani Ruvuma. Ukiangalia ni makumbusho ya Majimaji na haya hayapatikani mahali pengine popote bali mkoani Ruvuma. Tuko hapa mtazamaji kukueleza mambo mbalimbali, lakini kubwa sana ni kuhusu programu ya TAKUKURU Rafiki. Mtazamaji, programu ya TAKUKURU Rafiki ni programu iliyoanzishwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, ikiwa na lengo la kuwashirikisha wadau mbalimbali katika kuzuia vitendo vya rushwa kwenye utoaji wa huduma, lakini pia kwenye miradi ya maendeleo. Katika kuangalia programu hii ya TAKUKURU Rafiki, tukiwa hapa mkoani Ruvuma, mtazamaji utajionea mwenyewe mambo mbalimbali. Kwanza kabisa tutaongea na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma ambaye atatueleza namna ambavyo wametekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Bwana Hamza, utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki katika mkoa huu ukoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha sana kwenye ofisi zetu za TAKUKURU mkoa wa Ruvuma. Kuhusu utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki kwa mkoa wa Ruvuma, mpaka sasa hivi tumeshatekeleza vikao vya uibuaji wa kero vikao 52. Na kwa hivi vikao 52 tafsiri yake ni kwamba mpaka sasa hivi tumekwisha fanya vikao katika kata 52 kati ya kata 164 za mkoa mzima wa Ruvuma. Na katika hivi vikao 52 tumekwisha ibua kero zaidi ya 261. Kero 261 ndo kero ambazo zimesajiliwa na ndo kero ambazo baadhi zimekwisha tafutiwa majibu na baadhi ya kero tunaendelea kuzitafutia majibu. Na idadi ya kero ambazo zimeshatafutiwa majibu mpaka sasa hivi ni kero 53. Na pia kuna kero ambazo hazijatafutiwa majibu ni zaidi ya kero 210. Lakini mpaka sasa hivi tumeshafanya vikao vya kupeleka mrejesho vikao 7. Kwa hiyo utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki kwa mkoa wa Ruvuma unakwenda vizuri, na nina uhakika hata huko ambako mnapita kwenda kuzungumza na wadau ambao tuliwashirikisha au tunatarajia kuwashirikisha katika uibuaji wa kero na katika urejeshaji wa majibu, nina uhakika mtashuhudia kwamba programu ya TAKUKURU Rafiki kwa mkoa wa Ruvuma imefanyika kwa mafanikio au inafanyika kwa mafanikio.
Naam, mtazamaji, baada ya kuwa umemsikia mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Bwana Hamza Mwenda ambaye amekueleza kuhusu utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki katika mkoa huu wa Ruvuma, hapa ninakutana na mkuu wa dawati la uzuiaji rushwa Bwana Simon Obunde. Yeye ataenda kutueleza kero mbalimbali ambazo zimeibuliwa katika utekelezaji wa programu hii ya TAKUKURU Rafiki hapa mkoani Ruvuma. Bwana Simon, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Utekelezaji wa TAKUKURU Rafiki umetusaidia kuibua kero mbalimbali katika ngazi za jamii. Na utekelezaji wa programu hii kimsingi inaanza kwa kuwatambua wadau katika ngazi ya kata, ambapo kimsingi vikao hivi huendeshwa katika ngazi ya kata na mwenyekiti wa kikao hiki anakuwa ni mheshimiwa diwani na katibu anakuwa ni mtendaji wa kata. Tunafika kwa ajili ya kuibua kero hizi, ambapo tunawafahamisha au kwa kufanya kikao cha awali na mwenyekiti wa kikao, ambapo baada ya hapo tunafanya kikao cha pamoja kwa ajili ya kuibua kero mbalimbali pamoja na wadau. Kero hizi kimsingi zinakuwa katika kategori mbili kuu. Kuna kero zile ambazo zinaweza zikapata ufumbuzi katika ngazi ya jamii pale pale au kwa wadau wapokea huduma ambazo wanaweza wakazitatua wao wenyewe, ambazo hazihitaji kupelekwa kwa wadau watoa huduma. Na kuna kero zingine ambazo wao kimsingi jamii au wadau wapokea huduma hawawezi Wakazitatua wenyewe. Kero hizi tunalazimika sisi kama TAKUKURU kuzichukua na kuziwasilisha katika ngazi ya wadau watoa huduma ambao ni taasisi mbalimbali, inaweza ikawa ni TANESCO, TARURA, idara ya maji, SOWASA. Kwa hiyo baada ya kupeleka kero hizi wanazitafutia majawabu. Baada ya hapo wanazirejesha kwetu sisi, ambapo tunafanya kikao kwa ajili ya kuweza au tunafanya mchakato au taratibu wa kuweza kutoa mrejesho katika kata zile ambako kero hizi ziliibuliwa.
Mtazamaji, baada ya kusikia maelezo kutoka kwa mkuu wa dawati la uzuiaji rushwa katika ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Ruvuma, Bwana Simon Obunde, sasa tuelekee kuangalia kikao cha mrejesho ambacho kilifanyika katika kata ya Mletele, manispaa ya Songea.
Mimi kwanza nitoe shukrani kubwa sana kwa taasisi ya TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Walitutembelea mwezi wa 9 na waliongea na wananchi wa kata Mletele. Walitoa ushauri, elimu ya masuala ya rushwa, lakini pamoja na hayo yote wananchi waliibua kero mbalimbali zinazoikabili kata hii. Sasa kwa nini naishukuru? Naishukuru kwa sababu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ilinisaidia katika kazi zangu za kiutendaji za kidiwani kufuatilia katika taasisi mbalimbali. Na leo wamekuja kuleta mrejesho, majawabu ya hoja zilizoibuliwa kwenye mkutano. Kwa hiyo kulikuwa kuna hoja 19 ambazo ziliibuliwa hapa, na leo hii maafisa wa taasisi hizo zote walikuwepo, wametoa ufafanuzi. Lakini kubwa sana kinachonifurahisha ni hoja 19, hoja zote 19 zimepatiwa majawabu sahihi kabisa na utekelezaji wake umeonekana. Na mojawapo ilikuwa ni kulalamikiwa jengo la ofisi chakavu, tayari serikali imeshakarabati jengo la ofisi ya kata, ilikuwa hapa tulipo. Walalamikiwa kama ni jengo chakavu. Leo hii tupo kwenye jengo ambalo tayari utekelezaji wake umeshafanyika, tunamshukuru serikali. Lakini pia walilalamikia uchakavu wa majengo ya Mdandamo Sekondari. Sasa hivi ninapoongea jumla ya madarasa 7 yanajengwa, yapo kwenye hatua ya msingi. Kwa hiyo serikali imeshatuletea fedha milioni 175 na mkandarasi yuko site kwa sasa na anaendelea na ujenzi. Lakini pia walilalamikia kituo cha afya kutokukamilika. Kituo cha afya sasa kimekamilika na kinafanya kazi vizuri. Na kwa kipindi hiki cha miezi mitatu wananchi wameendelea kupata matibabu, lakini jumla kina mama 56 wamejifungua katika kituo kile. Kwa hiyo hili kwangu ni jambo la faraja sana na linaleta manufaa sana kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kifupi niseme zile hoja ambazo zilikuwa zinalalamikiwa zimepatiwa ufumbuzi, ikiwemo pia ya umeme. Wananchi pia walalamika swala la umeme, baadhi ya maeneo hayapo. Leo ninapoongea na wewe ndugu mtangazaji, nimepata umeme katika maeneo 6. Na ndani ya miezi 4 tunaenda kutekeleza miradi kukamilisha maeneo ambayo hayakuwa na umeme. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi na wananchi hao, ndio maana leo wananchi wamefurahi sana kwamba zile hoja zao ambazo waliziibua zimeisaidia kuihimiza serikali na leo tunafurahia mafanikio yake. Kwa hiyo niseme nashukuru sana.
Awali ya yote nipende tu kusema taasisi hii ya TAKUKURU imetusaidia mambo mengi, hususani kero ambazo tulishazitoa katika kikao kilichopita. Sikumbuki tarehe, lakini nakumbuka TAKUKURU alikuja hapa wakatupa maelekezo na mafunzo maalum ni namna gani ambavyo tunatakiwa tuisaidie TAKUKURU yenyewe, lakini serikali kwa ujumla wake kwa ajili ya kero mbalimbali ambazo tumekuwa tukipambana nazo ndani ya kata yetu ya Mletele.
Ni kweli kwa kipindi cha muda mrefu tumekuwa na kero ya elimu, lakini naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine tumepiga hatua, kwa sababu tulikuwa tuna upungufu wa madarasa, lakini tunaona sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuletea madarasa. Tulikuwa tuna shida na mabweni, tunaona shule yetu ya sekondari Mdandamo kuna bweni pale limejengwa na wanafunzi wa kike wameshaanza kutumia lile bweni wanakaa. Hivyo tunatarajia sasa ndani ya miaka miwili au mitatu basi hata shule ya sekondari Mletele nayo kuna bweni litajengwa pale ili wanafunzi wakae pale kwa ajili ya kuboost elimu yetu.
Kero ambayo kwa ujumla ilikuwa ni kero ya muda mrefu ni stahiki za wenyeviti wa mitaa kuhusu kupata stahiki zetu ambazo tulikuwa Tunajitolea sana, hatuna mshahara, lakini hata zile stahiki zetu tulikuwa hatupati, japo ndogo kwa mwezi 10,000, lakini ilikuwa haipatikani. Lakini kupitia hawa TAKUKURU, napenda kusema jina hili ninaona kwangu jina jepesi, TAKUKURU, naona iliibuliwa hii kero mwezi wa 9 mwaka 2023 kwenye kikao, lakini baada ya hapo nimeanza kuona utekelezaji. Tumelipwa posho ya miezi mitatu 30,000, yani mwezi wa 9, wa 10 na wa 11. Angalau tumeanza kuona matunda. Ni kilio cha muda mrefu, lakini naona kama majibu yanataka kupatikana.
Hii program kwa kweli sisi kama watu wa huduma na wadau tumeipokea vizuri kwa namna ambavyo imeweza kuwaleta wananchi na taasisi ambayo hii ya kutoa huduma ya REA, kwa sababu hizi kero kwetu sisi tulikuwa tukizisikia tu, lakini hatukuweza kupata platform ya kuweza kukutana na wananchi kuweza kuzisikia direct. Kwa kupitia hizi initiatives ambazo zimeletwa na TAKUKURU kwetu sisi imeweza kutusaidia kama wataalam kuweza kukutana na wananchi, kuweza kuzishughulikia kero mbalimbali ambazo zipo katika sekta hii ya nishati. Na moja ya kero ambayo ilikuwa ikituumiza sana kichwa ilikuwa ni swala zima la vishoka. Hili ni swala ambalo kwa kweli lilikuwa linatupa shida sana, lakini kwa kutumia hizi program tumeweza kuchukua kero mbalimbali za wananchi, na hatuwezi kusema kwa 100% tumeweza ku prohibit, lakini at least kwa namna moja au nyingine tumeweza kwa kufikia na kuweza kuzipunguza. Kwa hiyo tunapenda kupongeza hii program iliyoletwa na TAKUKURU kwa namna ambavyo inatuleta pamoja sisi watu wa huduma na wananchi katika kutatua kero hizi mbalimbali, hususan katika eneo hili la nishati.
Mtazamaji, kwa leo ni hayo tu tuliyokuandalia kutoka hapa Songea mkoani Ruvuma, mahali ambapo panapatikana kumbukumbu ya mashujaa wetu wa vita vya Majimaji. Na kusihi mtazamaji, endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu kuhusu programu ya TAKUKURU Rafiki hapa hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.